Mwenyewe, mume wake alimi na yeye mwanamke na yeye alimi, hawa hafanyi kazi yoyote ile. Njaa itakukung'uta vya kutosha. Hata makambi yakija, unaanza kupiga hesabu, utakwendaje kwenye makambi? Maana hata kanda mbili huna, kwa sababu huna pa kupata. Sasa katika makambi haya tutawapa njia za kupata fedha ili hatimaye kazi ya Bwana iweze kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani kuja kusali huko hehahe napo haipendezi kwa Mwenyezi Mungu. Lazima ufanye kazi. Lazima ufanye kazi. Kwa tunaposema wakili ni pamoja na kuwa na kipato. Maana huwezi kuwa wakili bila kipato. Alafu kasema wewe ni mwakili mzuri kwa kuwahi kanisani na kusoma lesoni wakati nyumbani hakuna hata wali wa Sabato. Hey, hata walisema Sabato njema, wewe usiseme njema. Njema kwa namna gani nyumbani hakuna chakula? Lakini kama kuna msosi, Sabato njema, njema, njema sana nasa ya leo na miguu ya kuku iko nyumbani kwenye wali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaona mtoto tunaongoza kuja kanisani, maana tunajua msosi, kuna msosi. Unajua kuna msosi mzuri. Hata kwenye makambi haya kama bajeti iko vizuri, hakuna mtoto, watoto watatoroka shuleni. Sisi tulikuwa na makambi yetu pale, ni Wasindo akina Shija pale. Tulikuwa na makambi mwaka huu. Bajeti ya makambi milioni 21. Milioni 21. Nakwambia wafanyakazi walikuwa wanaenda wanasaini tu wanakuja kazini. Watoto shule ndio zimefunguliwa, watoto walikuwa hawaendi shuleni, walikubali wapigwe. Hata binti yangu mwenyewe alikuwa anakwenda mbali, alisema makambi mpaka yaishi. Mama nenda shuleni. Mtoto anakaenda kuona tu, sijui gauni haijawa sawa. Nini? Nikamwambia mama tulia, kuna makambi, ameshaona budget ni nzuri, kwa hiyo hawezi kwenda, lazima budget ishe ndiye aende. Na kweli alipomaliza kesho yake, baba mimi naenda shuleni, nipe nauli. Nikampa nauli. Nikasema afadhali maana umeenda na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa lazima tuelewe hivyo, tuko hapa sio bure. Mungu ametuweka kwa makusudi ili tuitishe ardhi na dunia hii na vitu vyote tuvitawale. Sema amina kwa Yesu. Sasa twende katika amri ile ya 4 ile.
Amina.
Nenda Kutoka 20 fungu lile la 8 na kuendelea.
Kutoka 28 neno la Mungu linasema, ikumbuke siku ya saba uitakase, siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote,
Fungu la 8 na kuendelea. Neno la Mungu linasemaje? Kumbuke siku ya saba uitakase. Siku sita tumepewa za kufanya kazi. Fanye mambo yako yote.
lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako,
Siku hiyo hutakiwi kufanya kazi yoyote wala. Aha, kumbe tunapokuja kusali tumeshafanya kazi zote siku ya sabato. Ndio maana hutakiwi kufanya lolote ambayo ni mashughuli za kawaida za uzalishaji za uchumi siku ya saba, haitakiwi. Na anaanza kutaja watu ambao hawataki kufanya kazi, ambao wako kwako. Kwa kawaida kila mshirika anatakiwa na watu kama hao. Anza tena kutaja hapo wewe.
wewe wala mwana wako,
Hao ni watoto tulionao. Mwana ni mtoto wa kiume, binti ni mtoto wa kike,
wala binti yako, wala mtumwa wako,
mtumwa ni mfanyakazi wa kiume, mjakazi ni mfanyakazi wa ndani, house girl, binti huyu.
wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga.
Hebu kwanza tusimame tu hapa sasa, niwaulizeni, wangapi mna wafanyakazi nyumbani kwenu? Muinue mikono. Muinue mikono. Hakuna hata mmoja. Yuko wapi mmoja? Mmoja. Hebu inua mama nikuone. Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu sima. Okay, ni mama. Hebu tumpe amina.
Amina.
Haya, mwana, mtumwa. Huyo amesema mtumwa.
Wala mtumwa wako, wala mjakazi wako,
Mjakazi, mjakazi ni house girl. Binti wa ndani wa kusaidia kazi.
wala mnyama wako wa kufuga.
Kwanza usiende haraka hapo. Nani ana binti wa ndani wa kufanya kazi? Hakuna. Sasa hapo kiuchumi ni kwamba uchumi hapo haupo. Uchumi hapo haupo. Hata ulionao una mashaka. Na hata kama unao, ndio ile lugha ya vijana nasema unalala hoi. Wote hapa ni walala hoi. Maana katika swala la uchumi ili uendelee lazima uwe na watu wa kusaidia kazi. Tuko pamoja jamani? Lazima uwe na watu wa kufanya nini? Wa kusaidia kazi. Kama hauna watu wa kusaidia kazi, uzalishaji wako ni hafifu. Wewe uzalishaji wako ni wa kujikimu. Yaani wewe ni mchumia tumbo kwa lugha rahisi. Mvua isiponyesha njaa inakukunguta vya kutosha. Lakini mtu ambaye ana watu atazalisha vya ziada. Maana ana watu wanaomsaidia kuzalisha. Sijui mnanielewa rafiki zangu.
Kweli.
Yaani kwenye uchumi hapo kidogo niko vizuri.
Kama huna watu wa kusaidia, yani ina maana huna duka wewe. Yaani kwa hapa nimeshapata picha hapa, wafanyabiashara wapo. Maana kama mfanyabiashara lazima utakuwa na mtu anayeuza duka. Una mifugo mingi, utakuwa na watu wa kusaidia kufuga, kuchunga mbuzi ama ng'ombe. Kama na mashamba, kutakuwa na vibarua ambao wanakusaidia kulima, tena unawalipa kwa mwaka, hawahami. Kwa hiyo hapa uchumi haupo. Tuko pamoja jamani? Au nasema uongo?
Ni kweli.
Yaani kuna viashiria vya kujua kwamba hapa uchumi uko down. Yaani kama mtu hana mfanyakazi hata mmoja na hana binti wa ndani, ina maana wao ni wachumia tumbo. Mnakula ugali basi mnalala. Hata wakosha vyombo hayupo. Wa kuchunga mbuzi hayupo. Wa kulisha kuku hayupo. Haya, hebu ngoja tuangalie mafungu mengine. Hebu malizia hapo.
Wala mnyama wako wa kufuga,
Wala mnyama wako wa kufuga, ndio ng'ombe zile maksai na punda, usiwabebeshe mizigo sio sababu. Endelea.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa siku sita fanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa hiyo ili kuitendea haki amri hiyo, Mungu ana maana kwamba lazima siku sita za kazi ufanye kazi. Sasa wewe kama unacheza puli hapo center hapo, wewe tuna mashaka na wewe. Vijana wangapi mnacheza puli? Najua mtaogopa kusema. Kama mnacheza puli pale, suruali itatoboka. Sababu puli hailipi lolote. Au unacheza draft au karata. Mzungu wa 4, mzungu wa 5, bwana bibi, nimekuoa. Mnaona wanaume kwa wanaume. Tutawafuta ushirika. Tutawafuta ushirika. Nimeingia kingi. Wewe ni kingi kweli? Kingi umevaa hebo mwaka mzima. Wewe ni kingi gani? Maana kingi ni mfalme. Wewe ni mfalme kweli? Unacheza bao, nina nyumba, una hata kiwanja. Sijui ng'ombe yangu. Hivyo vitu vinapoteza muda. Roho ya nabii imekataa tusifanye vitu vya namna hiyo. Kama unafina kudanganya, soma kitabu cha wazee na manabii. Inakataa kabisa kucheza bao na drafti. Na kitabu cha elimu ya kweli kinakataa. Hivyo ni vitu kweli unasema napoteza muda. Ni kweli unapoteza muda. Sasa wewe sio mwakili. Wenzenu wanapocheza bao pale, hata katika vijiji vya mjini, hapo kuna mabingwa waliobobea katika bao. Akikamata kete namna akifanya tayari mashimo matano zimeshaingia zile kete. Na nakuhesabia fulani, ukichukua kete hizi utacheza michezo mitatu zimesha kutoa knockout. Unampa hela, wanaweka dau 2000 mbili. Kwa mzee anakaa pale nyumbani hana mboga, hana nini, anasema mama John mwambie Hamida aje jioni, aje saa 4, aje achukue hela za mboga. Ameshaingiza 5,000 tayari, anatuma nyumbani. Wewe umekaa pale unacheza, unapoteza muda. Mwenzako yuko kazini pale anaingiza fedha. Wewe umekaa kaa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupoteza muda. Na hiyo ndio maana ilikuja kitu kinachoitwa kijiwe. Wale mnaokaa vijiweni hamjui maana ya vijiwe. Kijiwe tu ni lugha ya Kiarabu tu, lakini kwa asili kwa Kiingereza inaitwa cornerstone. Cornerstone ni sehemu ambayo wanakaa wavivu, ambapo asili yake inaitwa jobless corner. Ndio maana ya kijiwe, jobless corner, sehemu ya wasiokuwa na kazi, kwa lugha nyingine wavivu. Kwa hiyo wote mnaokwenda vijiweni, vyuo vya CCM, vyuo vya Chadema, vyuo vya nini, ni wavivu namba moja. Na usipoangalia mbinguni utahesabiwa hatia kwa kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leta maneno magumu eh? Si ndivyo jamani? Ni magumu lakini yanayoponyesha kwa jina la Bwana. Haleluya.
Amina.
Nimesoma mambo ya uchumi kidogo, sio sana, na nimefanya kazi na shirika la kazi duniani mwaka 2000 na 2003. Tulifanya utafiti wa wavivu Tanzania na watu ambao wanafanya kazi katika viwango vya umoja wa shirika la kazi duniani. Wastani wa kufanya kazi kwa siku ili mtu aweze kupiga hatua anatakiwa angalau kwa chini masaa 8 kwa siku. Masaa mangapi?
Amen.
8. Ndio maana unaona serikali mtu anaenda anaanza kazi saa 2, anatoka saa 9:30. Masaa 8 ameyafanya. Mkulima unatakiwa sasa masaa 8 hayo, ina maana kwamba ukipiga kwa wiki, ambapo mtu anatakiwa kama anasali siku moja ya wiki katika ndani ya siku 7 za wiki, ana maana na siku 6.
Kwa hiyo tunafanya masaa 8 mara 6, ana masaa 48 ya kazi. Sasa wengi wa Watanzania tuliowagundua tulipofanya hiyo tafiti, na nilikuwa mmoja wapo waliofanya vizuri Tanzania, ndio maana naielewa vizuri sana. Tulifanya research hiyo nchi nzima, waliokuwa wengi tuliowakuta wanafanya kazi tunaita under, kuna labor force na under labor force. Labor force ni wale nguvu kazi wanaofanya kazi katika viwango vinavyotakiwa. Under labor force ndio hao wanao kwenye vijio kwamba anapoteza muda. Wanafanya kazi masaa 4. Wengi akijitahidi sana masaa 6. Sasa kupiga hesabu, kama umefanya kazi masaa 4 mara 6, maana yake ni masaa mangapi? 24 kwa wiki. Wewe ni mvivu namba 1. Wengi wanafanya makazi masaa 6. 6 mara 6, masaa 36. Yaani kwa lugha rahisi, ikiwa unafanya kazi chini ya masaa 40 kwa wiki, wewe ni mvivu na mbingu zitakuhesabia hatia. Rafiki zangu kule Kigoma, kule Bukoba wako katika kundi hili. Ninathubutu kusema hivi kwa sababu takwimu za Tanzania zinaonyesha katika mikoa iliyopiga hatua kimaendeleo, Kagera ni ya mwisho. Kama mpo hapa rafiki zangu, hayo usiangalie, ukiingia kwenye simu tu ingiza hapo tu Google hapo itakuonyesha takwimu hizo. Kwa nini wenzetu ni wastaarabu sana, wanalingia elimu? Maana wote wamesoma, wote wamesoma. Ndio wanaongoza katika Tanzania kwa kisomo. Hizo takwimu kwa kweli wanazo. Maana mimi nahudhuria vikao vya mkuu wa mkoa, niko pale mkoani. Kwa hiyo vikao vyote vya mkuu wa mkoa lazima na mimi niingie. Ndipo ninapopata data hizo. Kwamba inaongoza katika Tanzania kwa wasomi. Takwimu zilizofanyika ikaonekana mkoa wa Kagera wana maprofesa mpaka sasa 600. Unaposema profesa ni mtu aliyesoma digrii ya 3 na akafanya kitu, akagundua kitu ambacho watu wengine wote hawajagundua na wakakubali kwamba ni kweli ni msomi. 600. Wakati mkoa wa pili hatutaki kutaja umeanzia 160 maprofesa. Kwa hiyo ndio maana wakaja na jina Ishomile. Na wao wanajidai kweli, hata polini huko anakuambia Ishomile ni kilatu chanje kikasoma, ni ngwa yanje Ishomile, ni ngoko yanje Ishomile. Maana nimesoma na kiatu changu kimeenda shule pia. Na kuku yangu imesoma na mbwa wangu afanye nini? Amesoma. Kwa hiyo wao wanafanya kazi masaa 4 na walipata bahati ya kuwa na ardhi yenye rutuba na wakapata bahati ya kuwa na mkoa wa kwanza kwa Tanzania kuwa na mvua nyingi. Wanalima mara tatu, misimu mitatu kwa mwaka. Hata hapa ninapata shida, kwa nimwambia mchungaji wangu hapa, napata shida joto, kwa sababu kule kwetu ni baridi. Huwezi kuona udongo kama huu hapana. Nyasi mpaka sasa zipo hapa kanisani zipo. Utafikiri watu wanamwagilia maji. Kila baada ya wiki mbili lazima tufyeke. Kila baada ya wiki mbili lazima tufyeke. Sababu ya ardhi. Sasa wao walipanda migomba na kahawa. Kwa hiyo mashamba ya babu zao ndio wanakula mpaka leo. Yaani wao wanakula ndizi asubuhi, chai ni ndizi, mchana ni ndizi, na jioni nini? Ni ndizi. Wao ndio wanaleta chakula. Ukienda pale hotelini, ukiingia hotelini unauliza, nauliza chakula kipo hapa, nakwambia chakula kimekwisha, imebaki wali. Yaani wali ndio sio chakula. Ila ndizi ndio nini? Chakula. Sasa wao wanakata tu migomba inastawi tu, inastawi. Kahawa hiyo ndio inastawi tu, wanatengeneza tu, wanapogolea tu inastawi. Na wakalima hii mikalabea hii miti ya mbao hiyo. Hiyo sasa kwao ni misitu kweli kweli. Yaani mtu mmoja anakuwa na eka 5, 6, 10, msitu mkubwa kabisa kabisa. Kwa hiyo wao ni kupasua ambao mnaona zinapita humu. Bahati nzuri zinakwenda Mwanza mnaziona hapo. Mpaka Kenya zinaenda, zinatoka huko. Kwa hiyo wao anakuambia niende niingie shambani kufanya nini? Mimi nikiingia shambani nikupogolea ndizi na kahawa saa 4, anaingia saa 2, saa 4 ametokea. Sasa takwimu kwa nini zishuke namna hii? Kwa sababu asilimia kubwa sasa ndizi zimeshaanza zimeibua ugonjwa wa msinjao wa ndizi, zinasinyaa. Na mibuni mingi imekauka, lakini pia soko linayumba. Sasa ndio maana uchumi wa kule uko chini. Ila wachache waliofanikiwa sasa ni matajiri wa kutupa. Hata nyumba za kule ukiziona na zenyewe zimeenda shule. Nyumba zimeenda shule. Na wajengi nyumba ovyo ovyo. Mtu anajenga nyumba ina kila kitu, feni na nini, maji ya kuoga ya moto, ukitaka ya baridi na kila kitu. Hapa imepigwa tiles, lakini mwenye nyumba anakaa Ulaya. Hapa ameweka mlinzi tu, mfanyakazi anafanya kazi.
Akija ni bwana mkubwa, hata kupigiwa pasi anapigiwa pasi, na kupikiwa anapika.
Hizo ni
Kwa hiyo yeye ni kula tu na kupiga kiatu kiwi na kwenda kwenye starehe. Ni mkoa unaoongoza kwa starehe. Wana starehe kweli kweli, maana hawana kazi ya kufanya.